Kikosi cha askari wa wanyamapori cha Burigi mkoani Kagera kinawashikilia watuhumiwa saba wa ujangili waliokamatwa wakiwa wameua swala na pundamilia, huku wengine wakikamatwa wakivua samaki katika eneo la hifadhi ya pori la akiba la Burigi. Taarifa zaidi na Junior Mwemes kutoka Kagera.
Hawa ni baadhi ya Watanzania wasiokuwa na huruma na mali asili za nchi, hasa wanyama ambao wangeweza kuliingizia taifa pesa za kigeni kwa njia ya utalii.
Danganyadanganya watu eti twende kuwinda, wakawa wakanifundisha hivyo tu, nikawa jangili kama wao.
Askari wanaoendesha doria ya majini na nchi kavu katika mapori ya akiba ya Burigi wanabainisha changamoto wanazokutana nazo.
Mitego mingi ambayo inategwa na majangili hawa pamoja na wanyama wengi kufa, na bado majangili hawa kambi zao zinakuwa katika milima, kwa hiyo inachukua muda mrefu kwenda kuwafikia.
Kwa upande wake, meneja wa mapori ya akiba ya Burigi, Kimisi na Kasindaga Bigiramungu Kagoma anaelezea swala la ujangili katika mapori hayo.
Kwa kweli bado tuna wavamizi wa mapori na hasa wale majangili ambao wanakuja hasa katika kutafuta kitoweo.
Unajua, kwa sasa hivi kwa vile ng'ombe zimetoka imetusaidia sana. Ng'ombe zimetoka, ujangili yenyewe imepungua sana. Lakini tuseme changamoto ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba ujangili bado wapo. Unaona ujangili wa samaki unaendelea, wavuvi wako wengi na nguvu haitoshi.
Majangili hawa kesho watafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Karagwe ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Junior Mwemes, Azam News, Burigi, Kagera.